Hapa ni Morogoro kama jinsi hapo awali nimekuchagizia. Nimekutana na kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe under 17 akiwa kwenye bwana, kwenye hichi tulichovaa mimi nataka kuchagize mwenyewe.
Yaani hii ya huku inaitwa nikikupiga nimekupiga. Hii ya huku inaitwa ukinipiga ni kama nimekupiga tu. Zote mbili ndondi.
Timu Mandonga.
Mimi ni shabiki wa Mandonga mpaka wamuue. Yaani mpaka wamuue ulingoni mimi nipo.
Bondia ambaye anacheza naye Mandonga leo Saidi Mbelwa ni mmoja wa mabondia ambao wako very serious kwenye ngumi. Ana record kubwa kubwa, Pato amenichagizia hapa record zake. Kwa namna ambavyo Mandonga tunamuona kwenye kila games anazocheza. Anakwenda kutoboa leo kwa Saidi.
Mbelwa bondia mzuri sana by the way, eh. Zaidi ya mapambano kama 80. Nadhani ndio bondia wa uzito wake ambaye amecheza mapambano mengi professional. Kwa hiyo Mandonga inabidi aweke uchale pembeni kwanza, lakini na uhakika kama kuna wakati aliwahi kucheza ngumi nzuri ilikuwa ni zile ambazo alicheza na Magambo Christopher. Magambo ni bondia mzuri, wengine wakasema sio vipimo vyake na nini kwa sababu amepoteza kwa kina Kaoneka sio kwa kina nani, lakini leo kama asipokaa vizuri nafikiri kuna somo lingine atalipata ambalo ni la juu zaidi.
Nani Mandonga?
Okay.
Na uko tayari kushuhudia hilo somo?
Sisi tuna shida na Mandonga bwana, si mashabiki wake. Yeye mwenyewe anajua mashabiki wake tunataka nini. Kwa hiyo tuombe kheri, jua litue vizuri, tusubiri hapo tumuone bondia wetu hewani. Lakini zaidi mimi nataka kumuona Victor Hugo. Na yule Argentina ni mzuri, aggressive sana, umeona matatu nini sasa isije kawa labda ni kupendeza kwa nyumba nje, ndani udongo. Tunasubiri. Mimi ndo mtu ambaye na hamu kumuona kwa sababu naona kama na instincts za Abdi Muneim ambaye alicheza na Twaha pambano la mwisho. Kwa hiyo considering kwamba Twaha ni bondia mzuri na wanavyokuja ndo wanavyowapokea, tunasubiri kwa hamu.
Sawa, pambano main ni hilo, Twaha Kiduku pamoja na Victor Hugo kutoka nchini Argentina. Kama mdau nataka kufahamu maoni yako hapo. Tunampa nani ile pambano?
Mimi of course nasafiri na Twaha kwa sababu ni bondia mzuri, ni dansa mzuri ulingoni, ana hesabu nzuri. Sijawahi kumuona Victor akicheza, nimeangalia tu baadhi ya clip zake. Clips mara nyingi huwa zinatudanganya. Unaweza ukawekewa clip zile za kukuingiza kwenye mtego, mpinzani wako ajiandae vinginevyo, lakini mwisho wa siku jambo linakwenda tofauti unavyotegemea. Kwangu mimi I would say itakuwa ni fight nzuri, ina deserve kwanza kuwa main card, but karata yangu mimi naitupa kwa Twaha.
Abdallah Pazi baada ya muda mrefu wa mapumziko kujipa mwenyewe amerejea tena. Anadai yuko fit 100% for sure na sio yule ambaye mlimuona kipindi kilichopita. Tutegemee nini kipya kwa Abdallah Pazi?
Dullah Mbabe. Kuna kauli moja sipendi kuitumia, nisingependa kuitumia actually, lakini naomba niseme. Siku Dullah Mbabe atakayotulizana akasema mimi ni bondia, mabondia wa kumchallenge anaweza kawa mmoja tu hapa Tanzania. Ni bondia kweli, yani Twaha anaweza kumchallenge. Lakini mabondia wengine wa uzito wake, na Twaha naye afanye kazi kwa sababu tayari conscious itakuwa iko juu kwa Dullah. Dullah ni bondia mzuri na hatari. Yaani ukikaa vibaya kwenu watachagua wanazika hapo hapo au wanasafirisha. Kwa hiyo Limbani, kwa sababu Limbani tulimuona alishawahi kucheza hapa Tanzania, alicheza na Kidunda, alipigwa knockout mbaya round ya pili. This time around anaingia kwa bondia mwingine ambaye ni aggressive, yani muhuni wa ulingoni, Dullah. So obvious kwangu karata yangu iko kwa Dullah, tena kuna knockout inawezekana. Hatufiki round ya tatu.
Inawezekana?
Hatufiki round ya tatu.
Hapo hapo kwa Dullah Mbabe tusalie. Wakati ambapo Dullah amepoteza pambano dhidi ya Twaha, pambano lilofuata alishinda tena kwa knockout, si ndivyo? Lakini bado performance yake haikuwa ni nzuri. Mchezo wa leo Dullah amebadilishwa bondia kutokana na changamoto za passport. Bondia anayekuja ni bondia ambaye umetafutana sana mpaka leo kupatana hapa. Ni tunasema ni game kama vile ni ya kisasi. Tunakwenda kumuona Dullah akishinda hapa 100% for sure na tunapata knockout, Sheikh.
Nasemaje? Dullah na uhakika wa asilimia 95.999 anapata ushindi hapa, na ushindi wake hauji kwenye njia ya kawaida, unakuja kwa njia ya knockout. Hatufiki raundi ya tatu. Huyo ambaye anasema kwamba ni changamoto za mambo ya sijui passport mpaka kuja imekuwa shida na nini, na uhakika amejua kwamba anakuja kukutana na nani, na uhakika amewaza kwamba anaenda kukutana na moto ambao so size yake na sufuria zake haziwezi kupikia huo moto. Kwa hiyo ilikuwa lazima achimbe. Huyo alioingia mkenge kwa Dullah. Tumuombee.
Sawa, nataka tupate prediction ya haya mapambano. Tuanze kwa main card. Twaha Kiduku. Raundi ngapi tunamaliza pambano kwa Twaha?
Twaha anashinda fight. Bahati mbaya sana sijamchungulia mpinzani vizuri kujua, lakini kwa few clips ambazo nimeona na namna ambavyo anacheza Twaha, obvious naenda na Twaha. Knockout inaweza ikawepo ama kwa point.
Sawa, hiyo ni kwenye main card. Main support card obvious ina knockout kwa Dullah na Limbani Lano ina knockout.
Kwa mwanao?
Mandonga fight yake ina knockout.
Knockout yeye au
Fight yake ina knockout.
anapigwa na knockout?
Nasemaje, fight ya Karim Mandonga ina knockout. Tena hatufiki mbali. Hatufiki mbali. Fight ambayo na hamu sana ya kuiona ni Moro Derby.
Okay.
Ile ya George na Ima. Ile Emmanuel George na somebody nani sijui, lakini najua ni derby. Kuna mtoto wa Chamwino nani? Mchapeni.
Joseph Mchapeni.
Na yenyewe
Huyu jamaa ali break internet kuna kipindi Joseph Mchapeni, mimi sina fagio. Unamkumbuka eh?
sasa nasubiri kuona hiyo fight yao nayo itakuwaje, kwa sababu watu wa Morogoro wanaonekana wana hamu nayo. Kuna mmoja naye jana akamwambia mwenzie, karibu Morogoro, una bahati. Umenielewa si? Na mwenyewe kishujaa akamwambia mwenzie, huna bahati, karibu Morogoro.
Kishujaa.
Naye akamwambia umeakanyaga na kuletea moto wa Chanika. Kwa hiyo na sisi tunasubiri kuona kwamba hii fight itakuwaje, lakini hizi fight tatu za kwanza, kuna knockout kwenye fight ya Mandonga na Mbelwa, kuna knockout kwenye fight ya Dullah Mbabe na Limbani Lano, inaweza ikawepo knockout au ushindi wa kawaida kwa Twaha kwenye fight ya mwisho main card.
Sawa sawa.
Yeah.
Knockout kwa mwanetu Karim.
Mimi huyo.
Sawa sawa. Hashim, nikushukuru sana.
Kesho tena.
Sawa. Umependeza lakini. Yamo? Yamo.
Nataka nikutest. Nikutoe upepo.
Mimi mzima, mimi nitakuhook.
Nikutoe upepo.
Bana, huyo ni kaimu afisa habari wa Azam FC. Tumemkuta hapa mapema kabisa kwenye maandalizi ya Mo Green Vitasa Night #PunchOfFire Morogoro. Tumechagiza hichi ambacho tumekichagiza tangia tumeanza mpaka tumefikia tamati. Wadau ni wengi wanajitokeza hapa kwa ajili ya kutazama haya mapambano. Ni moja ya mapambano ambayo yanachukua hisia kwa watu wengi kweli kweli. Twaha yuko ulingoni, Abdallah Pazi Dullah Mbabe yuko ulingoni, Karim Mandonga mtukazi yuko ulingoni. Kama unavyoona nyuma yangu pale, maandalizi bado yanaendelea mapema. Mpenja TV tumefika. Usituache, tufuatilie.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.